Naitwa Juma Bakari Mohamed, dereva wa basi kampuni ya Capricorn yenye namba 858 DHP. Nimekamatwa hapa Iringa kwa kosa la ubovu wa gari pamoja na ubovu wa matairi. Kwa hivyo nawasihi madereva wenzangu wasiendeshe gari ikiwa bovu.
Kwa majina anaitwa Fikiri Jumanne Ng'umbi, ni dereva wa basi hili la Economy. Nimetoka leo Dar es Salaam na abiria, nimefika Mikumi nikakaguliwa, nikaonekana kuna abiria, kuna baadhi ya abiria wamezidi, alafu njiani gari likapata changamoto ya gia. Kwa hiyo nikajitahidi nikafika nalo hapa Iringa, lakini nimekutana na maaskari hapa mkoani wakaniambia ili gari ni bovu, linastahili liende gereji likatengenezwe, likishatengenezwa lirudi likaguliwe upya, ndipo liendelee kufanya biashara.
Kuruhusu gari bovu, sawa, inaingia makosa ya usalama barabarani, sawa. Lakini huyu atampa adhabu pia ya kupakia abiria wa kwenda Mbeya wakati hana ruti ya kwenda Mbeya. Tuko katika stendi kuu ya mabasi ya Igumbilo. Tuko kwenye operesheni ya kukamata makosa mbalimbali hatarishi ya usalama barabarani. Hapa mbele yangu au pembeni yangu yuko huyu dereva ambaye ametoka Dar es Salaam na hii basi ya economy.
Ndio.
Basi hii ilikuwa ina changamoto mbaya zaidi, yeye sio dereva halisi wa hii basi. Amefanya kuitwa tu, wewe dereva njoo chukua basi hili endesha. Ni jinsi gani ambavyo madereva mnaotutazama huko wamuone dereva huyu ambaye hakutumia weledi wake, hakutumia taaluma yake ya udereva pamoja na udereva wa kujihami, na inawezekana huyu si dereva bora katika ile misingi thabiti ya udereva bora, kwa sababu dereva bora ni yule anayehakikisha chombo chake kiko imara. Moja ya msingi wa dereva bora ni uwajibikaji. Dereva huyu anaamua kuendesha chombo, anaweka maisha yake mwenyewe binafsi rehani, anaweka maisha ya wananchi wa Tanzania rehani. Tazama basi ile inaondoka, hebu mwizi
Bishen.
iletwe hapo. Basi hii ambayo inapeleka abiria Mbeya ni mbovu kuanzia mwanzo wa safari, anasema gia haziingii, lakini bado anaweka maisha yake rehani. Na unapokuja mkoa wa Iringa unakutana kuna milima mpaka uipite Iyovi ni umbali mrefu. Unakuja kupambana na Kitonga, gia haziingii kweli? Kama sio kuweka maisha ya wananchi rehani. Hatukubaliani na madereva wa namna hii. Hata hivyo anakosa lingine la ziada. Unapakia abiria ambao wana tiketi za kwenda Mbeya na maisha yao umeyaweka rehani, unafika Iringa unasema uendi Mbeya, gari mbovu. Je, kwa nini hukuwaacha toka mwanzo kwenye base kule Dar es Salaam waingie kwenye mabasi ya kwenda Mbeya? Sasa sisi kama jeshi la polisi, nikiwa nimeambatana na afande wangu Kamishna Buzema ambaye ni mkuu wa operesheni kwa mkoa wetu, tumeamua hawa abiria kuwafaulisha kwenye gari nyingine ili waweze kufika salama kule Mbeya. Lakini sambamba na hilo, tuko na mfawidhi wa LATRA kwa mkoa wetu wa Iringa ambaye ametoa kibali kuhakikisha kwamba hawa abiria wanafika salama. Ni rai yangu sasa kwa wananchi wanaotutazama kutoka mkoa wa Iringa kwamba msikubali kupakiwa kama mizigo, na nyinyi wamiliki mnaotutazama msisubutu kuleta magari mabovu ndani ya mkoa wa Iringa. Hivi tumejipanga kuhakikisha kwamba hakuna gari bovu takaloingia ndani ya mkoa wa Iringa likatoka salama. Kama unajua tairi ni mbovu, anza kubadilisha huko kwenye bezi kabla hujakanyaga mkoa wa Iringa. Tumepata taarifa ya hili basi, changamoto ilizokuwa nazo, hakikisheni kwamba mnamshukuru Mungu sana kwa kufika hapa.
Asante sana.
Kwa sababu kama basi ilikuwa haingizi gia kabisa, lakini Mungu kawezesha ameweza kufika angalau Iringa. Na sisi kama jeshi la polisi na mamlaka ya LATRA tumeingilia kati, imepata usafiri mwingine. Binafsi tunasema msinyamazie matendo hatarishi kama haya. Kati yenu nyinyi abiria hata mmoja hakuna aliyethubutu kupiga simu kwa jeshi la polisi ama kwa msaada kwa mahali kokote kwa askari. Kuna hata mmoja?
Waliingia LATRA wakaulizia, wakawaelekeza changamoto za lile gari.
Changamoto Sasa sisi tukapata kwa vyanzo vingine tu, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa intelijensia, sawa eh?
Inawezekana ukawa unawahi kwenda kuzika ukazikwa wewe.
Safi kabisa.
Umeelewa eh?
Ni kweli.
Umenielewa eh?
Alafu kuna kesho.
Mwachie Mungu kila kitu, anything happen for the purpose.
Wanawake kumbe wanaweza.
Umenielewa eh? Kuchelewa kwako Mungu alikuwa na sababu ya wewe kuchelewa, ili kusudi uende ukafike kule.
Wanawake wanaweza. Mama amesimama imara kabisa.
Yawezekana sasa hivi tungekuwa tunawapeleka hospitali kwa sababu nimevunjika mguu kwa sababu gari lilikuwa liingii gia.
Bila pigisu pigisu. Hiyo kweli kabisa. Gari linatongozana na lori linakuwa ni hapo hapo.
Sawa eh? Kwa imani ya Mwenyezi Mungu tunavunja ila za ibilisi shetani. Kwa jina la Yesu mtafika salama.
Hongera sana. Hivi mko vizuri na zoezi hili mnalisimamia ni kweli kweli kiusalama. Maana tulikuwa na abiria kama wanne kwenye gari lile, walimeshushwa hapa Mikumi na akashushwa na kondakta akamwambia atawatafutia usafiri mwingine. Tulikuwa nao mle, walikuwa wamezidi. Sasa jambo hili la kuzidi inaonekana kweli mmeliwekea umahiri wa kutosha kwamba watu tuende katika mazingira ya level city na ni kiusalama zaidi. Tunawashukuru sana hapo. Na nawaambia Watanzania wawe makini tu, mazingira ambayo wanayaona wakati mwingine kwamba wamepandishwa ni wengi zaidi na hasa hajakaa kwenye siti, ni bora kushuka kuomba nauli yake na ikabidi asubiri usafiri mwingine kuliko kulazimisha.
Unawaambiaje Watanzania wengine? Baba unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Hamidu Magesha, niko Sumbawanga.
Asante sana.
Na hivi naenda Sumbawanga.
Natamani kila mara ungekuwa ni abiria wa kusafiri, kama ni bure basi ungekuwa unasafiri tu, unanisaidia kwenye kutoa elimu, au sio?
Naam, ndio. Asante sana.
Tumpashie hata matatu tu mzee, eti pasha.
Asante sana.
Jina naitwa Asante Kamishna Melewe Buzema, ni mkuu wa operesheni za kipolisi mkoa wa Iringa. Kama mnavyoona tuko kwenye operations mbalimbali zikiwemo hizi za usalama barabarani kuhakikisha kwamba magari yote yanatembea na yanapita katika maeneo haya ya mkoa wetu yako katika hali nzuri. Lakini katika zoezi hilo, kwa mfano leo tumeshirikiana na wenzetu wa LATRA, lakini pia na askari wengine wa idara nyingine, tunayo askari wa TEHAMA na askari wengine wa usalama barabarani pamoja na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wa mkoa wa Iringa. Mambo ambayo tumeweza kuyabaini ni kama ifuatavyo. Katika ukaguzi ambao tumefanya kwa mchana huu tumeweza kagua magari manane. Magari manane ambayo katika magari hayo manane, magari sita yalikuwa na ubovu wa kawaida ambayo ilikuwa ni ubovu ambao unaweza kurekebishika, na tumeelekeza kwamba wafanye marekebisho na wameweza kufanya marekebisho. Lakini hata hivyo bado tumeelekeza kwamba walipe faini kwa sababu ya kuendesha magari ambayo yalikuwa na ubovu. Lakini magari mawili ambayo kama ambavyo tumeweza kuyabaini, namba zake kama ambavyo unaziona magari mawili ambayo ni kampuni ya Economy pamoja na Capricorn. Magari haya ndio yameonekana na ubovu uliokithiri na tumeweza kutoa namba zake kwa mujibu wa mkaguzi wa magari wetu au vehicle inspector maarufu kama ambavyo wanajulikana wengi, ameweza kuona magari haya hayastahili. Makosa ambayo yamebainika zaidi na kwa nini yaweze kutolewa namba, ikiwa ni pamoja na makosa ya kwa mfano hilo gari la Economy tunaona kwamba ilikuwa na shida, gearbox haifanyi kazi vizuri, gia zinasumbua kuingia. Ndugu zangu wote tunajua kama ambao madereva ambao ni wazoefu wa kuendesha magari, gari linapokuwa na shida ya gearbox haifanyi kazi vizuri, gari hili muda wote inaweza likaleta matatizo, kwa sababu anaweza akawa yuko kwenye mlima akajaribu kubadilisha gia ikashindikana, na mwisho wa siku gari kaanza kurudi nyuma. Lakini kwa hili gari lingine la Capricorn, gari hili tumeona kwamba lilikuwa na matatizo ya kutokuwa na tairi, tairi zake ni mbovu. Lakini hata hivyo tumeona kuna baadhi ya makosa mengine ambayo ni ya kiufundi zaidi, ambayo kama isipofanyiwa marekebisho basi gari hili likiruhusiwa kutembea linaweza kuleta madhara barabarani. Ndio maana magari haya tumeweza kuyatoa namba kwa mujibu wa mkaguzi wetu wa magari na kuwaelekeza waende kufanya matengenezo, na baada ya hapo magari haya yakaguliwe upya. Wito wangu kwa wamiliki wa magari, uhakikishe kwamba unapotoa gari lako, hasa ya magari yanatembea masafa marefu kutoka mkoa kwenda mkoa mwingine, gari hili liwe katika hali nzuri. Gari hili liwe katika hali nzuri. Tushukuru tu kwamba Mungu anasaidia au Mungu amesaidia magari haya mpaka hapo tunavyoweza kuyabaini yalikuwa na kasoro hizo ambazo sio za kawaida, ni kasoro mbaya ambazo zinaweza kuleta madhara kama magari yataruhusiwa kutembea. Kwa hiyo nitoe wito kwa wamiliki wote wa vyombo vya moto. Naamini kwamba kipindi hiki tuna Abiria ni wengi kwa sababu watu wengi wanapenda kwenda kwenye wengine wanaenda kwenye familia zao, wanatoka maeneo moja kwenda eneo lingine. Sasa hiyo isilete tamaa kwa wamiliki wa magari kutoa magari ambayo ni mabovu. Wakifanya hivyo basi wajue watapata na wenyewe usumbufu barabarani, kama ambavyo mnaona sasa abiria hawa baadhi wameweza kufaulishwa. Kwa mfano abiria kwenda Mbeya wamefaulishwa kwenda Mbeya, na hawa abiria walikuwa wanaelekea Arusha na wenyewe gari imebaki na watatafutia usafiri mwingine. Kwa hiyo natoa wito kwamba unapoachia gari bovu likatembea barabarani, sisi tutakapolibaini kama ambavyo tumeyabaini, hatuwezi kuliachia kwamba tuache uende na abiria wakati tunajua kwamba kuendelea kwako na abiria na gari bovu kutaleta madhara kwa wananchi hawa. Kwa hiyo nitoe wito kwamba ili kuepusha usumbufu huo usiweze kuwakuta barabarani, na hasa katika mkoa wetu wa Iringa kama ambavyo naona, wahakikishe kwamba magari yao yako kwenye hali nzuri, yakaguliwe vizuri ili yaweze kutembea. Mtu anaweza akauliza labda kwa nini gari imetoka wapi mpaka huku. Sasa hivi tumeruhusu, serikali imeruhusu magari kutembea masaa 24. Sasa baadhi ya wamiliki hawa wanatumia nafasi hii kutopitia sehemu zinazohusika, mamlaka zinazohusika na kuweza kukaguliwa magari, kwa sababu anajua akiondoka saa 5 saa ngapi pengine, na kwa sababu mtu mwingine ana stendi yake, basi anaweza kuondoa gari anavyotaka. Sasa ukiondoa gari unavyotaka na gari na matatizo, tukalibaini sisi hatutaangalia kwamba uko katikati ya safari, tutalisimamisha gari na gari lako litaweza kuondolewa namba ili ukatengeneze gari lako. Lakini pia kuna wale ambao tumebaini bado wana ujanja ujanja, anapojua kwamba gari lake lina shida anaweza anataka kukwepa kupita katika maeneo haya ya stendi zetu. Hilo tukikubaini ni kosa lingine, kwa sababu umeshindwa kupita kwenye stendi ambayo ulitakiwa upite. Na popote tutakapokubaini bado tutachukua hatua, lakini hatua zitakuwa ni kali zaidi ya hizo ambazo ungeweza kupita hapa stendi na ukabainika. Kwa maana kwamba tutachukua hatua tutakazochukua ni pamoja na dereva mwenyewe katika kitendo hicho cha kutaka kusaidia uhalifu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni watake madereva au tuwatake madereva wote wanaoendesha magari wahakikishe kwamba kabla ya kuanza safari wawahimize matajiri wao au wamiliki wa vyombo hivi waweze kutengeneza magari yao yawe katika hali nzuri ili kuepusha usumbufu ambao unawapata barabarani. Lakini sambamba na hilo bado tumebaini kulikuwa na makosa ya kuzidisha abiria kwa baadhi ya magari. Bado nitoe wito kwa madereva hawa ambao kwa sababu hilo sio kosa la tajiri, hii ni kosa la dereva pamoja na kondakta wake. Tunakuelekea tutawaweka mahabusu. Hatutaki magari yapite yakiwa na abiria wengi katika zama hizi za leo ambazo magari ni mengi. Na hata hivyo na abiria nao tunawasihi, unapoona gari limezidisha, acha, subiri gari ambalo lina nafasi uweze kupanda, na hata ikibidi uahirishe safari. Unapoahirisha leo hujui nini kitu ambacho kinakutokea barabarani. Kwa hiyo usilazimishe kwa sababu labda unataka kwenda kula sikukuu au namna gani, unalazimisha kupanda gari ambalo halina siti, halina viti vya kukalia. Unapopanda gari ambalo halina viti, ina maana usalama wako ni mdogo, kwa sababu hata namna ya kufunga mkanda huna. Sasa wewe ikitokea lolote lile barabarani, ni kitu gani kitakachokusaidia? Kwa hiyo hilo nao tunatoa wito kwa abiria wetu wanaosafiri na vyombo hivi kuhakikisha kwamba ukiona gari limekaa limejaa, usikubali kupanda gari hilo, subiri gari ambalo lina nafasi uweze kupanda.
Watazamaji, wasafirishaji na wasafiri, hichi ni kipindi ambacho tunahitaji tuongeze umakini na umahiri katika safari zetu. Ukiwa kama abiria, una wajibu kwanza wa kujali usalama wako, uhakikishe wewe mwenyewe. Ukiwa kama mmiliki, una wajibu wa kujali usalama wa abiria na usalama wa chombo chako pamoja na wafanyakazi wako. Hakikisha umekata tiketi ya mtandao, hakikisha gari linaenda njia sahihi. Magari mengi yameandikwa, kwa mfano lile pale limeandikwa Iringa kwenda Mbeya, kila mtu anaweza akaona nje kabisa. Lakini nitaomba pia tutangaze namba zetu. Tutaanza na namba ya mkoa hapo wa Iringa. Kama utapata changamoto yoyote, wasiliana nasi ni 0738 000067. Lakini kama uko nje ya Iringa bado unaweza tukakusaidia kwa kuwasiliana nasi kwa namba 0800 11 00 19. Utapiga bure masaa 24 utapata msaada. Cha msingi ni kwamba jali kwanza uhai wako. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na LATRA, mamlaka inayodhibiti usafiri ardhini, tuko pamoja, tunapambana kwamba wananchi wasafiri waendelee kuwa salama, kusiwe na ile nadharia kwamba mwisho wa mwaka lazima kuwe na ajali. Hapana.
Hiyo ni nadharia mbovu ambayo inaweza ikazuilika. Kwa hiyo haya makosa ambayo tunayaona hapa tunayachukulia hatua za kisheria, lakini rai kwa wananchi, tunaomba mtoe taarifa pale popote inapobidi. Asante.
Na mimi natoa namba ya simu ya kiganjani, namba ya mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Iringa ni 0658 37 60 53. Narudi 0658 37 60 53. Lakini pia tunayo makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani Tanzania kule Dar es Salaam. Naomba nitoe namba hiyo mahali popote Tanzania ulipo, namba hiyo ni msaada sana kwako kwa uhalifu wa aina yoyote ama kwa makosa ya usalama barabarani. 0682, narudi 0682 887722, 887722. Toa taarifa, Tanzania bila ajali inawezekana kabisa. Timiza wajibu wako. Wewe raia unaenda kupanda basi, timiza wajibu wako. Wewe dereva unaendesha chombo, timiza wajibu wako. Kama huyu ambaye hajatimiza wajibu wake, tunamchukulia hatua yeye pamoja na mmiliki wake, kwa pamoja tukiwa na mamlaka ya LATRA. Lakini tuzifanye barabara zetu kama sehemu salama ya kupita ndani ya Tanzania. Na mwisho zaidi niseme nawatakieni heri ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya.